Mtazamaji wa TV3, bado tuko hapa na niko na shabiki mzalendo kabisa Mtanzania na kichwani kabeba nyumba. Mambo, wanakuita nani?
Poa poa. Wananiita mzee wa nyumba.
Mzee wa nyumba, na una nyumba kichwani. Hii nyumba inamaanisha nini bwana?
Yaani inamaanisha ni uzalendo, Utanzania kwanza, mambo mengine baadaye. Hii ni chani. Chani hii imekuja kama historia ambayo haitajirudia mara mbili wala mara tatu. Na ndio maana siku ya leo wananchi tumejitokeza kwa wingi sana, tumekuja kushuhudia mchezo mzuri, timu yetu ya taifa ikicheza leo, tukifungua mashindano ya chani. Tunashukuru Tanzania wameandaa vizuri, watu wengi, lakini changamoto zilizokuwepo hapa saizi uwanjani nataka nikuelekeze. Tiketi hazipatikaniki kwa wakati. Watu wengi wanataka tiketi, kwa hiyo watu wa tiketi basi watupatie tiketi. Kwa mfano kama mimi hapa mzee wa nyumba mpaka saizi sijapata tiketi. Kila unakoenda unaambiwa tiketi hamna, ukienda huko tiketi hamna. Kwa hiyo watufanyie utaratibu wale watu wa tiketi and card, taarifa hii wafikie. Wananchi tumekimbilia, wamehamasisha vizuri, tumekuja uwanja wa Benjamin Mkapa na tunategemea tutaujaza, haijawahi kutokea katika siku kama ya leo. Tutaujaza sana siku ya leo.
Matumaini yako ni yapi kuelekea mchezo wa ufunguzi kati ya Taifa Stars na Burkina Faso?
Katika matumaini yangu kwanza na imani na kikosi changu, na imani na timu yangu, na imani na Tanzania yangu. Tanzania kwanza, mambo mengine baadaye. Siku ya leo tunaingia na asilimia zote za ushindi. Yaani leo tunapoingia katika mashindano haya, mashindano ya kimataifa kama haya yanapokuja kwenye nchi yetu, kwanza kipaumbele ni sisi kwanza. Mambo mengine yatakuja baadaye. Na ndio maana sisi leo tumekuja kwa wingi, tumekuja kuwapa support Taifa Stars, tunakuja kushangilia na tunaamini leo tunatoka na ushindi ndani.
Shukrani sana.
Asante sana.
Sherehe nderemo, vifijo vinaendelea hapa, burudani kama kawaida. Mamangu, kwanza heshima yako.
Marahaba, hujambo?
Si jambo. Salama. Mamangu, kwanza kabisa nataka uniambie kipi ambacho kimekusukuma leo ukaamua kutoka nyumbani na ukaja hapa kwa Mkapa.
Yaani kilichonisukuma mimi ni uzalendo. Uzalendo kwa kweli. Nimekuja, huyo aliyekuwa anaongea pale mtoto wangu. Kwa tumetoka nyumbani kuja kushangilia timu yetu, tuna uzalendo.
Labda kipi matumaini yako ni yapi kuelekea mchezo?
Matumaini yangu mimi ni ushindi. Kwa sababu wachezaji wetu wazuri, timu nzuri, kikosi kiko vizuri sana.
Labda hauhofii Burkina Faso kwa namna moja ama nyingine?
Hapana, hapana, tuko kwenye mapambano, hamna kurudi nyuma. Sisi tunapambanaji ambao tunawajua wachezaji wetu ni wazuri, kikosi kipana na ni kizuri, na mwalimu wetu ni mzuri, benchi la ufundi ni zuri. Tunategemea kombe litabaki Tanzania.
Labda leo natamani kumuona mchezaji gani zaidi wa Taifa Stars?
Yaani kuna Mzize, kuna Mudathiri, kuna Mohamed Hussein, wapo wengi tu.
Neno lolote kwa Watanzania pengine ambao wako nyumbani hawajaguswa kufika hapa kwa Mkapa.
Muda bado, muda bado. Yaani muda bado, una muda bado unaruhusu. Ambaye yuko nyumbani mtu achukue hata bodaboda, adaladala awahi faster. Tuchangilie timu yetu, tuipe support timu yetu.
Shukrani sana mama.
Asante.
Bado tushabiki ni wengi, namuona hapa kaka kabeba mfuko wake, lakini bendera ipo kichwani pale inaning'inia kwa uzuri. Mambo, zalendo kwanza.
Ya, poa poa, mzima. Uzalendo kwanza, uzalendo kwanza, uzalendo kwanza.
Mfuko una nini?
Ah, mfuko kuna jambo langu mo.
Una jambo lako.
Na jambo langu, si unajua leo nchi kwanza. Nchi kwanza, kwanza tumetoka mbali, si unajua tena. Tumesafiri, tumekuja kuangalia chama letu la Tanzania. Yeah.
Labda kwa unavyoona leo, labda imani yako ipo vipi kuelekea katika mchezo wa ufunguzi kati ya Taifa Stars dhidi ya Burkina Faso?
Ah, kama mimi naona Tanzania nitashinda. Kinachonipa kiburi na dharau make wachezaji wangu ndo wanawakilisha ligi kuu ya Tanzania. Na imani kwamba wachezaji wengi ndo wanacheza kwenye ligi yetu ya ndani. Kwa hiyo ndo maana naona kama Burkina Faso hawezi kunipinda. Hata Mudathir haya na mwenyewe anaweza akatupia tukapiga simu sote.
Umetokea mkoa gani?
Na nimesafiri kutoka mkoa wa Kagera. Nimeanza safari jana, nimefika leo asubuhi, nipo na wenzangu hivyo.
Okay, sawa, shukrani sana.
Asante sana.